Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakuletea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba ni miongoni mwa klabu kubwa, klabu ambayo kwa sasa tunaweza kusema barani Afrika ina ushawishi mkubwa, ambapo Simba ni brandi, na kama brandi hii basi inahitajika kuweza kupata wawekezaji wazuri, wawekezaji ambao wataifanya Simba kuweza kuwa bora. Sasa ifahamike, klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa wameweza kupokea ofa kutoka katika mtandao wa kijamii wa TikTok, ambapo ikumbukwe TikTok ni miongoni mwa mtandao wa kijamii unaotokea katika nchi ya China, ambapo kwa upande mwingine TikTok wanataka kuwa wadhamini wakuu wa kuidhamini klabu ya soka ya Simba Sports Club hususan katika swala la jezi. Kumbukwe TikTok ni miongoni mwa mtandao kwa upande mwingine unaofuatiliwa zaidi duniani, na ukiangalia Simba kwa sasa wapo katika mkataba na Mbet, ambapo ikumbukwe Mbet waliweza kusaini mkataba wenye thamani ya bilioni 26.1, ambapo mkataba huu kwa mwaka wa kwanza Simba wameweza kuvuna bilioni 4.6 na mwaka wa pili Simba watavuna bilioni 4 tena. Kwa hiyo ukichanganya miaka mitano ambayo Mbet waliweza kuweka mkataba basi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi Simba watavuna bilioni 26.1 fedha taslim za Kitanzania katika mkataba wa Mbet. Lakini TikTok wao kwa upande mwingine wameweza kuweka ofa ya bilioni 60 kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuweza kuwa mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. TikTok ni miongoni mwa mtandao mkubwa ambapo kwa upande mwingine kwa sasa TikTok miongoni mwa klabu kubwa duniani wanazodhamini basi ni klabu ya soka ya Bayern Munich kutokea pale nchini Ujerumani. Kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ni mchezaji Thomas Muller wa Bayern Munich akiwa amevalia jezi ya Bayern Munich, jezi mpya za msimu wa mwaka 2023 2024, lakini katika jezi hii kuna logo ya T ambapo huyu ni mdhamini mkuu kwa Bayern Munich ambaye ni TikTok. Kwa hiyo Simba atakuwa miongoni mwa klabu ambazo kwa upande mwingine zitakwenda kudhaminiwa na TikTok kama kila kitu kitakwenda sawa sawia. Kwa hiyo bilioni hizo 60 ambazo Simba watakwenda kuzipata, basi huenda wakafanikiwa kuvunja mkataba na Mbet kisha kuingia mkataba mpya na TikTok. Kwa hiyo huenda jezi mpya za klabu ya soka ya Simba zikaja na mdhamini mpya ambaye ni TikTok, ambapo ikumbukwe Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inavutia makampuni makubwa duniani. Kwa hiyo hili huenda ikaifanya klabu hii kuwa miongoni mwa klabu kubwa ambazo zinadhaminiwa na makampuni makubwa. Na Simba tunaona kwa upande mwingine basi wao pia wenyewe watatumika kujitangaza kupitia mtandao mkubwa wa TikTok na kuweza kupata kipato kikubwa zaidi kupitia mtandao wa TikTok. Kwa hiyo tunaona Simba wakiingia dili hili dhidi ya mdhamini TikTok, basi wataweza kuwa bora na kuweza kuwa miongoni mwa klabu pekee kutokea barani Afrika ambayo inakwenda kudhaminiwa na TikTok. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mshabiki wa michezo, taarifa za klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kumpata mdhamini mpya ambaye ni TikTok, kama mwana Msimbazi wewe umezipokea vipi? Kwa sababu fedha hizo ambazo Simba watakwenda kuzipata kwa mdhamini huyu TikTok huenda zikaisaidia klabu hii ya soka ya Simba kuweza kufanya usajili mkubwa katika ile dirisha kubwa la usajili. Kama kila kitu kitakwenda sawa sawia, basi Simba huenda wakavunja mkataba na Mbet kisha kuingia mkataba huu mkubwa na TikTok. Kama ni mdau wa Simba, embu like video hii kama umeupenda mkataba huu mpya ambao Simba wameweza kuwekewa ofa mezani kutokea katika mtandao mkubwa wa TikTok, ambapo ikumbukwe wameweza kuweka bilioni 60 kama fedha za udhamini wa kuwa mdhamini mkuu katika klabu ya soka ya Simba. Embu like video hii kama ni mwana Lunyas, alafu tuambie wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.